Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMAJKT, Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed, amesema bidhaa zinazozalishwa na SUMAJKT zina ubora wa hali ya juu na zinakidhi mahitaji katika soko. Mwenyekiti huyo wa bodi ya ushauri ya SUMAJKT amesema hayo alipotembelea katika maonesho ya Sabasaba kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa jijini Dar es Salaam.
Kwanza awali yote ningependa kumpongeza Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na uongozi mzima wa Jeshi la Kujenga Taifa, kuwapongeza uongozi wa SUMAJKT na uongozi mzima wa SUMAJKT kwa maonyesho mazuri. Kwa kweli maonyesho ni mazuri, bidhaa zinazozalishwa ni za viwango vya hali ya juu na kwa kweli vinakidhi mahitaji katika soko. Kwa hiyo cha msingi kabisa ni kusisitiza ubora wa vifaa kuendelea. Ubora wa vifaa uendane na masuala mawili makubwa. Swala la kwanza, ubora wa vifaa uende na kupunguza bei, na pili, ubora wa vifaa uende na kuongeza bidhaa bila kuathiri ubora wake, kwa sababu watu wengi sana wamevutiwa na wanafahamu bidhaa zinazotengenezwa na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na SUMAJKT na wangependa kuvipata. Kwa muhimu ni kuhakikisha sasa tumeshajizatiti kwenye ubora, sasa ni kuongeza uzalishaji ili bidhaa inayopatikana sasa iweze kupatikana kwa wingi zaidi, lakini la msingi kabisa kuliko yote ni kwamba vipatikane bila kuathiri ubora wa vifaa vyenyewe. Kwa nirudie tu kwa kuwapongeza, maonyesho ni mazuri. Nimepata bahati ya kuona Dodoma kule, nimepata bahati ya kuona huku. Kwa kweli mna haki ya kujisifu na kutembea kifua mbele, kwa sababu maonyesho ni mazuri na bidhaa ni nzuri zenye viwango vya kitaifa na kimataifa. Mimi niombe Watanzania wenzangu, mahali pekee pa kujifunza uzalishaji mali ni Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na SUMAJKT. Kwa tujitokeze kwa wingi kwenye maonyesho ya Nane Nane ili tuweze kuongeza kiwango na ubora wa bidhaa zetu na pia kujipatia pato kutokana na kilimo, mifugo, ufugaji ambao utamsaidia mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tukifanikiwa hilo, tutakuwa tumeongeza pato la taifa na azma ya serikali ya kujitosheleza kwa chakula itakuwa imefikiwa. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi, si kwa kuangalia tu, waende wakajifunze ni kitu gani ambacho kinafanyika katika ardhi ili kuleta tija katika maisha ya mtu binafsi na kubadilisha maisha ya Watanzania kutoka hapa tulipo kwenda kwenye daraja lingine, kama vile kauli mbiu ya serikali inavyotaka, tujizatiti zaidi kwenye kilimo na tuwe ni hifadhi ya chakula Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na ikiwezekana Afrika pamoja. Na hilo linawezekana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwenda kuangalia, kujifunza na kuyafanyia kazi yale yote ambayo tutakuwa tumejifunza katika maonyesho.
Naye mkurugenzi wa kilimo na mifugo JKT Kanali Peter Lushika ameeleza kuwa JKT bado wataendelea kuwepo katika banda la maonesho na kuendelea kutoa huduma baada ya maonesho hayo kumalizika.
Wasisahau kwa wakulima, niwaombe waje watembelee Jeshi la Kujenga Taifa kuona zana bora zinazosambazwa na kuuzwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Nawakaribisha sana. Bado tutaendelea kuwepo katika banda la maonyesho hapa, lakini pia tutaendelea kutoa huduma hata baada ya maonyesho yatakapokuwa yamemalizika. Kwanza tunatoa huduma bora sana ya ugani. Mkulima yoyote ambaye atafika katika eneo hili atapata huduma bora sana ya ugani, kwa maana ya maelezo mazuri kwa wakulima, zana bora zilizoko hapa, lakini pia tutamshauri ni namna gani unaweza kuzalisha kwa tija, kwa maana ya kuanzia na utafiti wa udongo, lakini na tunasema sisi tunaamini kwamba mazao bora yanaanzia na mbegu bora. Kwa hiyo tunaamini atakapokuja JKT atapata ushuhuda wa namna ambavyo tunashuhudia kwamba mazao bora yanatokana na mbegu bora. Yako mambo mengi, mabadiliko ya tabia nchi inachangia kwa kiasi kikubwa katika eneo hili la uzalishaji, lakini tunasema mabadiliko ya tabia nchi ni namna ambavyo unaweza kuyakabiliana nayo. Sisi kwa upande wetu kama Jeshi la Kujenga Taifa tunajitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha nchi yetu katika hali ya uchumi Ambao ni himilivu, lakini ni uchumi ambao kwa sababu tuna vijana wengi na ambao tunawafundisha shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunawafundisha mchakato mzima wa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kupanda miti, lakini kuzuia athari zozote ambazo zinasababishwa na mabadiliko ya nchi. Kwa maana hiyo sasa tunawafundisha vijana wanakwenda kuwa taifa lenye nguvu, lakini lenye kutegemea teknolojia za kisasa na kuzalisha uchumi ambao ni himilivu kwa nchi yetu.
Nikiripoti kutoka hapa katika maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa, Sajid Hemed Athmani wa SUMAJKT TV.